Sasa ndugu zanguni, tuanze katika arpeggio ya saba ambayo ni Bdiminished. Do re mi fa sol la ti ni T. Kwa hiyo arpeggio yake inakuwa, kwa hiyo unafika kidole cha kwanza, freti ya pili, nyuzi ya tano, kidole cha nne, freti ya tano, nyuzi ile ile ya tano, alafu unakuja kwenye freti ya tatu, nyuzi ya nne, kidole cha pili, unashuka chini, unakuja kwenye kidole cha kwanza, freti ya pili, nyuzi ya tatu, alafu ndo unamaliza katika kwenye nyuzi ya ile ile ya tatu, freti ya nne, kidole cha tatu. Kwa hiyo hapo ndo arpeggio ya diminished. Ukitaka kuimalizia unaweza kumalizia hapa kwenye kidole cha pili, nyuzi ya pili, freti ya tatu. Kwa hiyo inakuwa 1 3 5 7 1. Nilivyohesabu hivyo na hesabu katika mahesabu ya namba katika major scale. Kumbuka niko katika major scale hapa, niko katika ndani ya major scale, lakini nikianza kwenye saba hapa. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata saba hapa tena, freti ya saba, freti ya saba, freti ya 10, kidole cha kwanza hapa hapa, kidole cha nne kama unavyoona, unaenda kwenye ya 10, unakuja hapa freti ya nane, kidole cha pili, nyuzi ya tano, unakuja hapa kwenye nyuzi ya nne, freti ya saba, kidole cha kwanza, unamalizia hapa kwenye freti ya tisa ile ya freti ya tisa, kidole cha tatu, nyuzi ya nne. Unaweza kushuka hadi huku chini, lakini unakuwa unaitumia hapa kwa huku na huku ipiga kwa huku. Sawa. Kwa hiyo sasa hizo ndo zote saba, arpeggio saba nikiziweka kwa pamoja, niziweke kwa pamoja kwanza katika hapa hapa ndani ya hii C major scale ambayo tunazoezi tutakuwa tunalifanya. 1, 2, 3, 4, unaweza kwenda huku au kaenda 7, 5, kaenda hapa au kaenda hivi 6, 7, ambayo hapa sijakuonyesha, nimekuonyesha hapa ambapo nimeruka nimekuja huko. Unaweza kuanzia hiyo ni ukianza kwenye octave, ukianza hapo na kuja hapa, tuko kwenye fret ya 4, nyuzi ya tatu, kidole cha pili, fret ya tatu, Kidole cha kwanza nyuzi ya pili, freti ya sita, kidole cha nne nyuzi ya pili. Au tunaweza kwenda kidole cha kwanza nyuzi ya kwanza freti ya tano, kidole cha tatu nyuzi ya kwanza freti ya saba. Kwa hiyo inakuwa oh, unaweza kubadilisha vidole ukavuta hizo zote ndio inakuwa saba, unakuwa unazifanyia mazoezi. Lakini ukitaka kuwa maama unaweza kupiga moja hapa, ukapiga mbili hapa, tatu, nne, au kaipiga kivi kindani, tano ikiwa meja peke yake, ikiwa 7 kwenye sita. Kumbuka inakuwa meja zinakuwa zinafanana, zamani minor zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo unaipiga kwa huku, tunakuja katika saba ile tena. Kwa hiyo ndo hizo. Kumbuka na kuna sita tumefanya hapa, unaweza ukaipiga hapa tano hapa, ikiwa meja, ikiwa 7, kuna nne hapa. Umeona tano kweli? Yeah. Nne, saba hapa, alafu narudi kwenye moja. Unaweza kwenda hadi chini hapa moja, unaweza kushuka hivi. Kwa hizo hapo, hizo ndio arpeggio zote za kodi. Yaani hapa ni kama zinapiga hizo kodi tu. Au nikianzia huku 3 4 samani 3 4 5 6 7 1 2 3 4 tena. Unazipiga katika arpeggio. Kwa hiyo hizo ndio arpeggio. Sasa na video inayofuata nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza nao kuanza kuziweka pamoja na kuweza kuzitumia kama scale. Basi nakuomba kama huja subscribe kwenye channel yangu, hakikisha kama una subscribe na ubonyeze ile kengele ili nikiachia video mpya iweze kujulisha kama Eli Phaz kaachia video mpya ya huu mfululizo wa video jinsi ya kuja kupiga solo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ndugu zanguni, msikateni tamaa na inatakiwa kwa sababu vitu inatakiwa uende taratibu navyo, na ndio maana nakuletea vitu muhimu zaidi, ujuzi ambao ukiweka pamoja na kufuatilia kiundani utakuwa utaelewa zaidi na baadaye utajikuta kupiga lead unafika mbali sana yani. Kwa hiyo usikate tamaa, zidi kufanya mazoezi, zidi kufuatilia, na sasa hivi tuangalie jinsi tutaviweka pamoja. Asante.